Bwana, tuko na Vodacom time hii hapa ya Chachandu, lakini pia vile vile tumeahidi kupokea simu kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na zoezi hili la mpambanaji. Ali,
Mambo
poa, mzima,
nzima nasi.
Naotea.
fresh.
Ndio kwanza umetoka kuamka, mimi naotea. Kwa Mungu mimi nakwambia.
Kwa sauti hii hii sio sauti yako
Kwa sababu kama sauti unaisikia haijafunguka. Mm.
Unajua imekuwa daku jana usiku alafu ndio amka sasa hivi aisee.
Najua mimi daku na daku jana lazima ulipiga wali wewe na kijinyama fulani. Uongo kweli?
Mtume.
Manake hapo unajua kuna watu wengine wanakuwa wanapitia donge mevi, wanaamka baadaye. Okay.
Wewe daku
Kwa kweli
Ili mradi masaa machache.
yako unaipiga, wewe daku yako unaipigaga saa ngapi saa ngapi hivi?
Mimi nikishamaliza kusoma nini na napiga baki saa 8 labda, alafu naingia kulala isha.
Saa 8 usiku.
lazima uchelewe kuamka saa 8 usiku, sio mchezo.
Saa 8 usiku mwanangu, lale umeshiba daku ninavyojua mimi daku kama daku. Baba hapo lazima ulikuwa na koroma tu.
Na kuoga kibonge sana mwezi wa Ramadhani, sijui kwa sababu gani. Unajua kwa sababu ukila usiku afu ukaenda kupumzisha mwili na unageni
Ni kwa sababu ya kula. Unanenepa sana. Bwana kwanza hongera bwana, hongera sana ndugu yangu.
Asante. Vipi?
Maana umetoa kile kibao moto moto bwana, kibao kipya kile bwana.
Dodo.
Dodo.
Dodo kuna ndia leo tena hapo. Sasa vipi?
Ah, ndo nasema
Dodo watu wanakula dodo sasa hivi, lakini kwa sababu wote mwezi umeandaa nini, mwezi watu wanafunga sasa hivi. Wanalia kistaarabu saa 12 ndio nafikiri.
Jamani, tuko na AliKiba kwenye line. Maana nimesema Ali, mwingine anaweza kajiuliza Ali gani?
Ndio.
Ni AliKiba tuko naye.
Kuna hali dalali wa Mbezi, kwa hiyo inaweza kasumbua kidogo.
Mwenzako. Kuna Ali Bonge.
Kuna hizo ndio madalali wengine wakina Ali Ali huko. Kiba.
Yes.
Bana, janga la corona najua wewe kwa upande mmoja au mwingine limekuathiri, au wewe kwa upande wako likoje hili?
Hii changamoto kubwa sana imetuathiri mimi, wasanii wenzangu na kila, nadhani corona imemwataka kila mtu, imemwataka kila mtu, hata huyo mfanyabiashara mdogo ambaye labda labda anauza kahawa, labda anauza machungwa na nini. Kila kitu kinakuwa kigumu kwa sababu anakosa ile trust ya siku zote. Watu wanapokuwa wanataka kujipatia labda kununua labda chungwa au wengine kunywa kahawa barabarani, mtu anaogopa yani, kwa sababu lazima kama mwenye machungwa atashika chungwa lile atanani atalikata na nini, kahawa vile vile kupatia kikundi kile chake, lakini kashika vile vile. So unaona kabisa kwamba watu wana biashara zinakuwa haziendi, mambo hayaendi, yani it's hectic kabisa, yani mambo yani Mungu tu atusaidie katika hili.
Ni mtihani kiukweli. Kwa kweli Mungu atusaidie.
Sasa sisi bana hapa tangu asubuhi leo tulikuwa tunapaza sauti hapa, mwendo ambao umeanzishwa na mkurugenzi wetu mtendaji Joseph Kusaga kuhusiana na kujaribu kuangalia wapambanaji ambao wanapambana kwenye kipindi hiki kigumu, yani madaktari, wauguzi wa afya kwa ujumla, watu ambao wapo kwenye hiyo kada kwa ujumla wao. Tukaona kwamba kuna haja ya kuwasupport kuweza kupata vile vifaa tiba ili mradi tu wasichoke kwenye kutopambania. Wewe kama unavyofahamu kwamba mazingira yamekuwa ni hatarishi zaidi, lakini pia kuna upungufu mkubwa bado wa vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya wapambanaji wetu au wasichoke. Chaona bwana.
Ndio.
Sasa tukasema unajua Ali wewe Ali sio mtu wa watu. Unafahamu bwana? Wewe Ali wewe mtu wa watu. Yaani mwenyewe unaweza ukafanya jambo vile vile kwa sababu naona watu wameshatuimbia sana. Lakini naona vifaa tiba na nyimbo hata viendani bwana.
Ni kweli Musa, unajua watu wameambiwa na kila mtu, korona imeshakuwa kama wimbo sasa hivi. Na sasa unapokuwa wimbo unakusumbua sana akilini, kama unakuwa unashindwa kufanyia kazi au kutii maelekezo, unakuwa sasa huu ni tofauti kidogo wa mtu mwenyewe. Sasa watu wanaona kama nyimbo wanapuuza. It's true, watu wanakufa, lakini cha msingi ni kwamba tuzingatie maelekezo, umeelewa? Ila mimi nadhani katika hili jambo, maana nimeona picha picha, videos watu wanasema wanaanguka barabarani na nini, na unaelewa kabisa kiafya haifai kumwokota mtu ameanguka barabarani kama haujavaa zile PPE, na inahatarisha sana, kwa sababu unapotoka pale unapokwenda kusambaza vile vile mahospitali, kuna wagonjwa wengine labda wa TB wa nini.
Vifaa tiba.
Kwa hivyo hili swala nadhani tuwahudumie wahudumu ambao tuwatie nguvu na kuwatoa hofu ya kupata maambukizi ya magonjwa hayo. Lazima wapate vifaa vya kuweza kuokota na kuhudumia wagonjwa wa corona.
Sasa tunafanyaje Ali? Sisi tunaamini una sauti kubwa sana, tukianza naye mwenyewe tunafanyaje? Mimi najua Ali bana, wewe bana huku na huku bwana.
Unajifaa unakimbilia kwenye point mzee.
Mimi nakuelewa Ali. Unajua Ali bwana yani.
Mtu mkubwa wewe.
Hebu tia neno kwanza. Tunafanyaje sasa kwa ajili ya kuwa motivate sasa hawa wapambanaji wetu?
Wapambanaji wetu wako vitani.
Ndio, ni kweli. Na kazi hii naona kama ni kuna kujitolea, kuna kujitolea na zaidi na cheo juu, sababu unatia na uhai wako hapo hapo, japokuwa unapokuwa unamhudumia mtu unategemea kwamba atapata mafanikio ya afya yake, lakini vile vile maisha yako pia unatia hatarini.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi kama Samakiba Foundation na foundation yetu sisi huwa tunafanya kazi na watu wengi, lakini this time katika hili janga tutatoa PPE 200 ambazo
PPE 200, safi sana.
Kiba Foundation, yes.
PPE 200, na vile vile tunashirikiana na ASAS.
Safi sana.
Kwa hivyo ni lazima tutatoa maziwa bora ya ASAS kwa wahudumu 3,000 lazima wapate pia maziwa vile vile.
Dumu 3,000.
Wahudumu 3,000.
Wahudumu 3,000.
Kwa wahudumu 3,000 lazima tuwapatie nao maziwa.
Sawa sawa. Kwa ajili ya kuongeza afya.
Safi sana.
Bwana wewe na nguvu sababu hili swala
Tumeanza pazuri na mimi na hakika nasema tumeanza pazuri, mimi na hakika tumekushtukiza. Ndio kwanza umeamka, unaweza kubadilisha kauli kesho bwana PPE 1000. Mimi nakujua Ali, yani hapa tumekushtua.
Hii moja hapana, PPE 200. Sasa sisi kama Samakiba Foundation, yes.
Safi, kwa kuanza ni pazuri. Safi sana.
Kama Kiba Foundation, safi.
Lolote la kuambia wadau wengine, au kuna mdau mmoja unataka kumpigia simu umuunganishe hapa hapa, unajua hawezi kukuangusha, wewe tumeanza na PPE 200 sio pabaya.
Yeah.
Najua pia Samakiba na wadau kibao. Kuna mdau wote wa karibu karibu hapo kwenye phone book yako ama sasa tukamuunganisha na wewe hapa.
Unajua Musa, mimi ningekuwa sema na familia wa kazi ningekupigia mbichi tu, yaani ningeona hii mbona ni surprise.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Ungeweza kuitia lawama wewe, nikampigia mtu sasa hivi na mwezi huu na watu hawafanyi kazi, ilikuwaje?
Sikiliza, tafakari vizuri kwenye phone book yako hapo kuna watu, mimi nakwambia tuunganishe nguvu kwa pamoja. Mimi nakwambia bila nguvu ya pamoja hapa hatuendi.
Mimi labda naweza kuambia kwamba ASAS wako wepesi sana kusaidia, ndio maana nimewaingiza hapo kwa sababu watu
Ni wadau wakubwa sana.
Ni wadau wake ndio maana amewaingiza ASAS hapo pamoja na Kiba Foundation.
ni wanajamii, yani lazima wafanye haya mambo. Wakiona hivyo wanashtushwa sana na kwa hivyo wanadili na watu wa jamii, kwa hivyo ni lazima waweze kuwasaidia jamii. Hivyo ndio vitu ambavyo nahisi kama ASAS wanaweza kufanya.
Ni jambo zuri sana kiukweli, ni jambo zuri sana na tutoe shukrani kwako pia Samakiba kwa ujumla wake pamoja na wadau wenu ASAS na wadau wenu wengine wote ambao huwa mnashirikiana nao kwenye masuala ya kijamii kama haya. Na ASAS sio jina geni kusikia mara kwa mara akijitoa kwenye masuala mbalimbali ya kijamii.
Ya kijamii, yes.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo pia tumesema kwamba asante sana kwao. Una lolote la kumaliza labda ndugu yangu?
Bwana, kiukweli na ningependa tu kuwapa taarifa watu kwamba tukiwa tukishirikiana kwa pamoja tunaweza, lakini unapokuwa umeamua kudharau unaumiza wengine, unaumiza wengine, kwa sababu mimi hapa binafsi naweza nikawa niko serious na nikajifungia nikafuata maelekezo, lakini kuna wengine hawako serious.
Yes.
Kwa hiyo huu serious wangu na ufano utakuwa ni bure tu, ni upumbavu, kwa sababu kama ninajikinga mimi mwenyewe nisipate huo ugonjwa, it means kwamba namkinga na mtu mwingine ambaye sitaweza kusambaza kwa mtu mwingine. Kwa hivyo kama watu hatutokuwa na hizi falsafa na tabia ya kuweza kusikiza na kuelewa maelekezo, sisi ni watu wazima, sisi ni watu wazima, tunahitaji watoto na vijana wengine ambao pia hata wasiokuwa na akili timamu, tunawazuia na tunawasaidia, sio wajinga. Kwa nini tuimbe kila siku na tuongee neno moja? Kwa sababu ukiangalia watu tunawahitaji na tunawapenda wanafariki. Kwa hiyo jambo sio jambo geni, lakini ningependa kusisitiza kwa wanafamilia wenye familia zao, wenye watu wazima, wenye walezi, kiukweli mtu mwenye magonjwa ambayo yanapunguza zile immunity mwilini na inasumbua labda ya moyo, sukari, pressure, pumu na vitu gani, ni rahisi sana kuteseka katika hili janga. Ndio maana huwa hawawezi kuhimili mikiki na vitu kama hivyo. Ningependa pia na tahadhari kubwa, vijana waweze kuwalinda wazazi kama wako nao nyumbani au watu wazima ambao wanaishi nao, kwa sababu tofauti na sisi tuna nguvu zetu na nini.
Ni jambo la msingi sana, kwa sababu unaweza ukajishangaa tu sasa leo tu umepoteza mtu, umeelewa? Na kibaya zaidi ni kwamba serikali imepumzika.
Sawa.
So, hii inauma sana.
Basi Ali, nikushukuru sana na nikutakia siku njema bwana, Ramadhan Karim my brother.
Nashukuru sana.
Haya, Alikiba PPE 200 shanifahamu, na pamoja na
200
Maziwa.
wadau wao asas.
maziwa kwa wahudumu 3000 shanifahamu bwana vizuri. Jambo jema, tumeanza na mguu mzuri, sio pabaya. Najaribu kutafuta wadau wetu wengine, yes.
Tunarudi kuja kuzungumza na wadau, yes.